Kampuni ya Hali Halisi Publishers Limited, wachapishaji wa gazeti la Mwanahalisi, wameitaka serikali kufuta adhabu ya kulifungia gazeti hilo ndani ya muda wa siku 2, vinginevyo wataifungulia mashtaka mahakamani. Akizungumza jijini Dar es Salaam Septemba 27, Mkurugenzi Mtendaji wa HHPL Saed Kubenea amesema wataishtaki serikali mahakamani na kuidai serikali fidia ya shilingi 41 milioni kwa kila siku ambayo gazeti hilo halikuchapishwa.
Barua hii hapa imeandikwa na Dr. Rugemeleza Nshala Advocates, tukimtaka afute zuio la kufungia Mwanahalisi ndani ya siku mbili, yaani jana na leo, kwa sababu ni kinyume cha sheria za nchi. Asipofanya hivyo, tutaenda mahakamani. Na moja ya maombi ambayo tutaenda mahakamani pamoja na maombi ya kufungulia gazeti, tutamdai fidia yeye binafsi ya shilingi milioni 41 kwa kila chapisho la Mwanahalisi ambalo halikuchapishwa kutokana na zuio lake.
Kubenea ambaye ni mbunge wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam ameeleza sababu ambazo kampuni yake inaamini kuwa chanzo cha kufungiwa kwa muda wa miaka 2.
Kwa hiyo mimi nadhani walikuwa wanaogopa uchunguzi yakinifu ambao ungefanywa na Mwanahalisi, halafu umma ukaelezwa juu kilichotokea. Sasa wameamua kutukata mikono. Sisi tunachosema, mingi ya sheria za nchi, misingi mingi ya taaluma ya uandishi wa habari, tutakwenda mahakamani, tutakwenda kuchallenge huo uamuzi, na tunaamini Mwanahalisi litarudi mtaani.
Wakili wa kampuni hiyo kutoka kampuni ya uwakili ya Kennedy Royal Attorneys Frederick Kihwelo amesema kwa kulifungia gazeti hilo serikali imekiuka hukumu ya mahakama.
Naibu waziri amelifungia gazeti na tumemwandikia notice ya kumjulisha kwamba kimsingi yeye hana mamlaka ya kufungia gazeti, lakini yeye amesema chini ya kifungu cha 59 ana mamlaka hayo. Lakini kifungu cha 59 inasema waziri, akisemi naibu waziri, inasema waziri atakuwa na mamlaka ya kuzuia publication ya content. Sasa nyinyi ni waandishi wa habari, mnajua vizuri kuliko mimi content maana yake nini. Kwa hiyo anaweza akazuia habari fulani ambayo labda inahatarisha mambo ya usalama wa taifa au usalama wa umma. Anazuia habari, hawezi kufungia gazeti au hawezi kulifuta gazeti kwa mujibu wa sheria. Sasa kama alikuwa anataka kufungia gazeti au kulifuta gazeti, angeweza kwenda mahakamani. Na kwa kuwa kuna amri ya mahakama tayari ambayo imetolewa dhidi ya serikali na ambapo wao serikali wamekata rufaa na swala lipo mahakamani, alipaswa kulitambua hilo kwamba kuna swala lipo mahakamani. Kwa hiyo anapaswa kujizuia na mambo yoyote ambayo kwanza anabanwa na amri ambayo ilitolewa na mahakama kuu.
Naye mhariri wa gazeti hilo Jabir Idrisa amesisitiza kuwa gazeti hilo halijawahi kutenda makosa katika habari mbalimbali wanazotuhumiwa nazo na kusema tatizo linalotokana na tafsiri inayofanywa na serikali kwenye habari mbalimbali wanazochapisha.
Sisi si waongo, lakini kama sisi ni waongo, basi tungekuwa tumepelekwa mahakamani angalau mara moja na serikali. Haijawahi kutokea. Na sisi tunadhani kama serikali inahimiza wananchi kuzidai haki zao kutumia mahakama, kwa nini serikali yenyewe inaikimbia mahakama? Kwa nini inaikimbia? Huku inakaa inazungumzia utawala wa sheria, utawala bora, kuna mpango wa kuendesha serikali kwa uwazi, ingawa juzi tunaambiwa huo mpango hautakiwi na serikali hii. Ni vitu vya kusikitisha. Serikali inatakiwa ithibitishe kwa vitendo hizi dhana hizi za utawala wa sheria na utawala bora. Tunasimamia, lakini tunasema sio kwamba sisi ni malaika. Tunafanya makosa ya kiuandishi, Lakini na mara zote tumekuwa tukiwaambia maelezo, wafundisheni, waelekezeni tunaowakosea, wanaodhani tumewakosea, waje huku kwetu tuzungumze nao, kwa sababu sisi hatufanyi hii kazi kwa nia mbaya ya kumchukiza mtu na nini. Kama ni jambo la kumchukiza ni tafsiri yake. Sisi we put facts across.
Septemba 19, serikali ilitangaza kulifungia gazeti la Mwanahalisi kwa muda wa miaka 2 kutokana na kile kilichoitwa kukithiri kuchapishwa kwa habari za uchochezi na zinazokiuka maadili ya uandishi wa habari nchini.